Ikiwa zimebakia siku chache sana kuelekea katika matukio makubwa, wenyewe wapenda soka hapa nchini wanakuambia matukio ya taifa, kwa maana ya siku ya mwananchi, lakini pia na ile siku ya Simba Day, ndio kitu ambacho kinazungumzwa sana. Nini kitaenda kutokea kutofautisha na misimu ambayo ama matukio ambayo yamepita hapo miaka ya nyuma. Niko na watu hapa ambao mara nyingi wamekuwa wakivutia upande wao ambao wanakuwa wakishabikia. Huku anavutia upande wa Simba, lakini huku anavutia upande wa Young Africans. Naitwa Latifa, naitwa shabiki machachari, pengine siku ya kutokea ulimwenguni kote. Kabla sijakwenda kuzungumza nao, nikupe habari nzuri kutokea K4S Security, mabingwa hawa wa ulinzi nchini Tanzania. Wanapatikana pia pale Instagram kama K4S Security, bila kuwasahau Mapembe Lokago, wanasafirisha mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania. Ukiwa na mzigo wako uko China unataka ufike Tanzania, wasiliana na Mapembe Lokago. Bila kuwasahau pia Josen Trader wanauza vifaa bora kabisa vya ujenzi ikiwemo nondo, bati pamoja na mbao. Wanapatikana pale Buguruni, mkabala kabisa na kile kituo cha Buguruni Chama. Ukifika pale utakutana na Josen Trader. Na taarifa nzuri ambazo nimeambiwa nikuambie wewe mtazamaji wa Mpenja TV ni kwamba unaweza kuwekeza kidogo kidogo. Ukimaliza pale fedha ambayo umekubaliana, unaweza kuchukua mzigo wako ukaendelea na ujenzi wako taratibu taratibu. Kama ambavyo nilikuambia, ladies first. Niko na upande wa Simba. Wenyewe hapa wameandika Simba nguvu moja.
Sana.
Mama Silva, kwema?
Kwema.
Mbona umelala? Siku zimebaki chache alafu umelala, unasikia maneno upande wa pili.
Yani na surprise kubwa sana siku ya Simba Day.
Surprise gani? Okay.
Yani kubwa sana, siwezi kuisema. Wataiona mashabiki wa Simba. Nawaomba tu ni wajae, yani surprise ziko za kutosha, wasihofie. Ya, zile fataki zinazopigwa zile tulianzisha sisi. Yani hawa wanaiga, kwetu sisi tunaona kawaida sana. Tulianzisha sisi. Hawa wanaiga hizo fataki. Kwa hiyo wasiseme kwamba eti oh sisi hatuna vibe nini, hakuna. Yani mwaka huu, yani moto wa mwaka huu.
Yaani moto ule ule.
Ahmed Ally anakuambia moto wa mwaka huu dunia haijawahi kutokea.
Mambo yanayotarajiwa siku ya Simba Day.
Yani
Yaani unavyoongea hapo unajua Mama Silva unanipa mshamsha kutamani kujua nini utaenda kufanya.
siwezi kusema, hiyo siku utaiona. Yani surprise waga iongelewi. Yani mtu anakuja vup, kwa hiyo mimi siwezi kuiongelea. Yani tu hiyo siku ndo mtaiona.
Sawa, unaweza kutuambia nini unatamani kuona ukiachana na hiyo surprise? Kwa misimu ya nyuma tulishuhudia helicopter ilishawahi kutua uwanjani pale, watu walishawahi kupita na kamba. Nini unatamani kuona?
Yani mimi natamani kwanza mashabiki tujaa, yani paka ule uwanja kule nje waseme uwanja umejaa. Yani hiyo ndo nitafurahi kwanza. Kwa sababu wenyewe si tunatujua vibe letu. Alafu zile tochi zile tukiwasha uwanja mzima. Yani napenda nafurahi vibaya mno.
Yaani wewe uwanja tu ujae.
Yani uwanja ujae, watu tushangilie vibaya sana, na ikiwezekana, yani siwezi kuongea sana kwa sababu ukiongea sana unaweza hata ukaumwa.
Sawa, pengine na ukitamani kitu gani cha kukitazama kwa namna ambavyo shughuli nzima unatamani kufanyika kwa namna gani? Kwa misimu iliyopita tulishuhudia alikuwepo mtu kama kwa upande wa MC nazungumzia mtu ambaye anasemekana alikuwa akinogesha sana ni Haji Sunday Manara, ambaye ndo alikuwa akitaja vizuri yale majina. Ahmed ataweza?
Yani Ahmed kiukweli anaweza. Yani nafasi aliyotoka Manara kwa huyu nani Ahmed ameikava vizuri sana. Yani ni wanachuana. Ahmed anaweza vizuri, sina wasiwasi naye. Yani tutaenjoy maisha hiyo siku.
Sawa, tugeuke pia na upande wa pili. Wewe Baba Silva, tugeuke upande wa pili. Tugeuke pia na upande wa pili huko ambako yuko Baba Silva. Yeye yuko upande wa siku ya mwananchi. Umemsikia Mama Silva alivyoongea?
Sijamsikia huyo.
Ameongea mengi, amesema ana bonge la surprise ambalo atakuja kulifanya siku ya Simba Day.
Okay. Vizuri, sisi surprise sisi tunaanza tarehe 1. Tunaenda tutapangiwa siku sehemu ya kutoa damu, tutapangiwa sehemu ya kwenda kutoa za sadaka tuseme au zaka kwa yatima, tutapangiwa tuwatembelee wagonjwa wa hospitalini. Ile ndo siku ya mwananchi. Siku ya mwananchi inaanzaga yani kwamba wiki moja mbele. Na hapo tunataka tuongee na viongozi ije kufanywa kwamba ndani ya mwezi mzima, yani ndio iwe siku ya mwananchi.
Yaani sio siku moja.
Sio siku moja, sisi tunaanzaga wiki. Tunatembelea wagonjwa, tunatoa damu, tunaenda kutoa sadaka au zaka.
Tunaenda sehemu mbalimbali zenye uhitaji wa jamii, tunaishi na watu. Tuna watu sisi wa kuishi nao vizuri tu ambao wametengwa na familia ama wametengwa na mambo mengine tofauti. Sisi siku ya mwananchi inakuwa wiki nzima. Kwa hiyo tunataka tuombe sisi mashabiki na uongozi kwamba tuifanye ndani ya mwezi mzima. Sasa hivi sisi tunataka tushuke pale na vitu vya ajabu, tulete msanii wa ajabu. Yaani pale sisi atashuka msanii wa ajabu kushuka pa Afrika. Tunashuka na vitu vya ajabu kwa sababu siwezi kuvitaja sasa hivi, ibidi niviache, lakini kwamba unakumbuka siku ya mwananchi ile Harmonize alivyoshuka, kulikuwa na mafarasi, kuna manini, kuna manini nini, ilisisimua sana. Sasa hii sasa hivi inakuja kuwa double ya ile. Kwa hiyo mwananchi na uzuri huwa sasa hivi jezi zipo tayari 100%. Ashley Ngoi ni designer wa Afrika ambaye hajawahi kutokea. Amesha design za jezi zetu za Yanga Afrika, uzi ambao hata ukimwagia maji uloi. Kwa sasa hivi ametoa uzi mwingine.
Yaani jezi unamwagia maji lakini hailoi.
Hii uloi ukimwagia maji.
Hiyo inatengenezwa wapi?
Ashley Ngoi ndo mtaalamu sasa sijui, lakini kwamba hii jezi hata ukimwagia maji hailoi. Kwa hiyo sisi tunakuja na jezi zingine sasa hivi ambazo zitakuwa jezi super kuliko hii. Yaani super jezi kali kuliko hii ambayo ukimwagia maji ile inateleza. Jezi mafuta mafuta mafuta. Hata watoto wa Kiarabu watakuwa wanaipenda kutoka Arabuni Dubai. Jezi inavaliwa huko Newcastle huko.
Hatari.
Jezi anakuja kuvaa Biglimana, wewe uogopi. Kwa hiyo siku ya mwananchi itakuwa siku bomba ambayo siku haijawahi kutokea. Kwa hiyo sisi tunafurahi na tunaomba hii siku Mungu atuweke hai tuje kuangalia zile mambo yanayofanywa pale.
Umezungumzia msanii msimu kwa mwananchi, siku ya mwananchi ambayo imepita kwa maana ya mwaka jana. Walisema anakuja Koffi Olomide, lakini watu wanasema baada ya kufika pale hakuonyesha kile ambacho watu mlitarajia.
Achana na mbambamba ile ya Kofi. Hii inayokuja sasa hivi fresh, vinapangwa vyombo pale, wanakuja kupiga kama kina Fari, kama kina nani, kama kina nani. Wana muziki mmoja ambaye tumemweka kwenye mabano tumtaji, huyo ndo tunataka iwe surprise pale. Na atashuka vipi siku hiyo usikose. Mimi nasema tu kila mtu wa Yanga, siku ya mwananchi tuujaze ule uwanja ule ufurike. Kuna Haji Manara, kuna kipindi alivyokuwa Simba alisema kwamba tunaomba hadi uwanja mwingine ule. Sasa kaja Yanga. Yaani ile akisema tu katika Instagram yake, jamani naomba viwanja vitatu, watu kote tunajaa viwanja vitatu. Tuko vizuri kwa kweli sisi kwa mwananchi sisi ndo tunaongoza katika kusherehesha.
Mtamisi eh?
Nani Haji? Ah, bado siku sikakata rufaa bwana, mambo yatakwenda vizuri tu.
Kwa hiyo na imani atafunguliwa.
Sasa mtu kuvuta sigara tu unafungiwa na kibiriti cha gesi. Jamani chi. Ukivuta sigara na kibiriti cha gesi unafungiwa. Ah, wewe Mwenyezi Mungu wewe. Katuletea Haji mtu mwenye makarama. Unajua Haji ni mtu mwenye makarama eh? Watu kama wale huwa wanazaliwa kwa bahati mbaya. Wanasemaga akizaliwa mwingine kashinda anatanguliza miguu, mwingine sio anatanguliza nini, lakini Haji kizazi cha Haji ni miaka milioni ndo anakuja mtu kama Haji tena. Haji ni mtu ambaye yani ni makarama vile, kama vile tuseme kwa wenzetu angekopo Yesu, kwa wenzetu angesema kwamba Musa, kwa wenzetu kwamba angesema Nabii Adams, lakini sisi tunasema Haji. Tumezaliwa Haji, Haji kazaliwa. Wenzetu kwa angemuita Musa, wangemuita Yahya, wangemuita sijui nani, Isa, lakini sisi kazaliwa Haji. Haji ni mfalme wa mpira. Haji ni mtu ambaye alizaliwa katika mpira. Kwa hiyo Haji Manara siku ya mwananchi utamuona atakuja. Huwezi kuvuta sigara ukafungiwa duniani eti kwamba umevuta mbele za watu, umeshika kibiliti. Eti wewe utaona mimi nakutafuta sana, si nini ndo nakufungia. Ah, we nchi gani hiyo?
Sawa. Sawa sawa, tuambie wewe pia umejipangaje siku ya mwananchi, lakini pia unawaambia nini wale ambao wanakutazama kupitia Mpenja TV?
Mimi nawaambia tu kuhusu Mpenja TV kwamba kwa sababu Mpenja TV ni dude moja kubwa linafika kila sehemu. Hivi ninavyoongea tulitafika kila sehemu. Watu tujazane, watu mje tujaze uwanja Benjamin Mkapa, Lupaso pale. Watu wajae. Kuna vitu vya ajabu vitakuwepo pale. Kuna vitu vya surprise. Kuanzia watoto, njoo na watoto wako hata kama wakunyonyesha, njoo. Kuna vitu vya watoto vitakuwepo pale. Kuna vitu vya wazee, hata kama una babu yako, bibi yako kikongwe, njoo naye Benjamin Mkapa. Hata kama una mtoto wako mdogo ananyonya maziwa, njoo naye Benjamin Mkapa. Kuna vitu vya watoto, vitu vya watu wa kati na vitu vya wazee. Kwa hiyo Benjamin Mkapa ni sehemu ya starehe. Hasa tukichagizwa na Baraka Mpenja.
Sauti ya Radi.
Sauti ya Radi, Baraka Mpenja, upo juu.
Sawa, mtazamaji jiulize, haya ni mambo ya nje tu ya uwanja kuelekea siku ya mwananchi, lakini pia na ile siku ya Simba Day. Jiulize hiyo siku yenyewe ikifika, nini kitakwenda kutokea katika ule uwanja wa Benjamin Mkapa pale? Si utavunjika?
Vumbi litatimuka pale, lakini pia maji yatamwagika, hatari sana. Kabla sijakuaga mtazamaji wa Mpenja TV, nikuambie pia habari njema kutoka kwa Robi Sportswear. Wanauza viatu vikali sana hawa jamaa, wanapatikana pale Kariakoo mkabala kabisa na ile shule Big Bone, bila kuwasahau Vunja Bei. Wanauza lakini pia wanasambaza jezi za Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison. Nenda pale ukajipatia jezi za misimu mipya ambazo zimeshatambulishwa, lakini pia usisahau anauza jezi original, bila kuwasahau Ndambo UPVC and Glass. Hawa jamaa wanatengeneza bidhaa zenye matilio ya PVC, lakini pia wanatengeneza milango pamoja na madirisha ya PVC, lakini pia na aluminium. Wanapatikana pale Goba njia 4 Dar es Salaam. Ukifika pale utakutana na Ndambo UPVC and Glass. Naitwa Latifa, niite shabiki machachari, pengine sikuwa kutokea ulimwenguni kote. Mwenzangu ni Albert Mringo nyuma ya kamera.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi mitatu kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.